Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Amina, msikilizaji wa Homina Gospel Radio popote pale ulipo, ni kwamba Kristo amerejea.
Amina.
Lakini urejeo wa Kristo ni kwamba tuweze kutawala na kumiliki.
Kabisa.
Unajua takriban miaka 2000 iliyopita yani sisi ambao tunajiita wafuasi wa Kristo, tulikuwa tunajiita hiyo kujiita mfuasi wa Kristo, lakini unachokikimbilia ni wewe ile kumuona Kristo baada ya kufa.
Wakristo. Mhm. Eh. Mm. Safari ya kwenda mbinguni.
Mhm.
Wakati ambapo unasubirishia Kristo akuchukue, yani baada ya kufa, na Kristo naye anasubirishia wewe ufanye jambo chini ya jua ili uweze kumdhihirisha.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa anamsubirishia mwenzie.
Mm. Na yaani wewe unamsubiri Kristo?
Mhm, na Kristo anakusubiri wewe ufanye jambo.
Mm.
Amina.
Amina. Kwa hiyo ni kwamba ni maarifa ambayo tuliyakosa kwa miaka mingi sana.
Mhm.
Miaka 2000 ni mingi sana kweli kweli.
Ya kutosha kabisa.
Ni mingi sana, lakini urejeo wa Kristo umekuja kwa ajili ya kutufungua fahamu zetu, lakini pia kutufanya tuweze kutawala na kumiliki chini ya jua kwanza.
Mhm. Amina. Amina.
Lazima umdhihirishe Kristo chini ya jua kwanza, ndipo ufalme wa mbinguni.
Mhm.
Unasemaje wewe mbinguni kuna magorofa na wakati chini ya jua huna uhakika wa hayo magorofa?
Mhm. Mm.
Kwa hiyo lazima kwanza hayo magorofa umiliki chini ya jua na hayo magari uweze kuyamiliki chini ya jua, na unapomiliki chini ya jua manake ni udhihirisho wa Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo msikilizaji, ni kwamba Kristo amekwisha kurejea, lakini urejeo wa Kristo ni kwamba tuweze kumiliki na kutawala. Na kumiliki na kutawala si maneno kwamba ninamiliki na kutawala. Hapana, ni lazima umiliki na kutawala kwa udhihirisho kabisa. Kama ni kujenga uweze kujenga, lakini kiafya pia ni lazima uwe na afya iliyo njema, maanake afya ambayo haina magonjwa na mambo mengine mengi kwa ajili ya udhihirisho wa Kristo. Amina, msikilizaji wa Homina Gospel Radio popote ulipo, tunakusalimu hosana kwa mara nyingine, lakini pia tukukaribishe kwa nafasi ya kipekee kabisa, tukukaribishe sana kwa wakati huu kwa ajili ya kujumuika ama kuungana na mpako mafuta wa Mungu Mtume JK Mwansasu, na huyu ni mtume kutoka huduma ya Homina, na hii ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote. Kwa hiyo msikilizaji, popote pale ulipo, ni wakati wa kupata maarifa, na haya maarifa yanakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini haya maarifa msikilizaji, ili yaweze kutenda kazi kwako, imani ni jambo la msingi sana kwako. Yaani unapoyapokea haya maarifa, hakikisha imani pia unayo. Lakini ukikosa imani, kwa maana hiyo unaweza ukasikiliza ama ukapata haya maarifa, lakini yasiweze kutenda kazi kwako. Kwa msikilizaji, haya maarifa ili yaweze kutenda kazi kwako, imani inahitajika. Amina. Kwa hiyo tunaye mtumishi wa Mungu Mtume JK Mwansasu hapa studio, ndani ya studio za Homina Gospel Radio. Kwa hiyo tunakukaribisha popote pale ulipo. Lakini una nafasi ya kutufuatilia na kusikiliza kipindi hiki kwa upande wa mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwa upande wa Radio Box, na hiyo ni application ambayo unaidownload kwa upande wa Play Store, download Radio Box, na baada ya hapo itafute Homina Gospel Radio. Kwa hiyo tuko huko pia tunapatikana kwa uzuri kabisa, tufuatilie popote pale duniani. Lakini pia kwa hivi sasa pia tunapatikana kwa upande wa Facebook, maanake tuko live kwa upande wa Facebook na kwa akaunti ya huduma ya Homina. Kwa hiyo tafuta hivyo huduma ya Homina, kwa maana hiyo tuko live huko kwa upande wa Facebook. Lakini kwa upande wa Facebook msikilizaji, usisahau kuandika maoni yako, na kama utakuwa na maswali pia uliza swali lako msikilizaji kwa upande wa Facebook ambapo ni huduma ya Homina kwa upande wa Facebook. Lakini usisahau kuandika pia jina lako na sehemu ambapo unapatikana. Kama unapatikana mkoa wa Mbeya, basi andika jina lako na utuambie pia unapatikana kwa mkoa wa Mbeya. Kama ni Iringa pia tuambie ni Iringa, na kama ni Dodoma tuambie Dodoma na sehemu zinginezo pia, na kama ni Njombe hii tuambie ni Njombe pia sehemu gani. Kwa wale wa Facebook pia unapoandika maoni yako usisahau kuandika sehemu ambapo unapatikana. Lakini pia usisahau kushare msikilizaji, kwa wale ambao mnatufuatilia kwa upande wa Facebook, usisahau kushare kwenye akaunti yako ama kwenye Magrupu kwa upande wa Facebook, ama pia unaweza ukashare hata kwa upande wa WhatsApp ukamtumia mtu linki ya kwa upande wa Facebook na yeye pia akajumuika pamoja na sisi.
Amina.
Amina msikilizaji, hii ni Homina Gospel Radio. Jina langu ni Lucy Mwansasu.
Dorcas Mwansasu.
Amina msikilizaji, basi tukukaribishe, lakini kwa hapa studio kwa namba ya kushiriki ni 0673 906 907, 0673 906 907. Amina msikilizaji, basi na sisi pia hatuna muda wa kupoteza kwa sababu mtumishi wa Mungu tayari amekwisha kujiandaa na ana utayari kwa ajili ya kwako wewe msikilizaji na kwa ajili yangu mimi msikilizaji.
Amina.
Kwa hiyo naamini na wewe umekwisha kujiandaa kupokea ujumbe wa siku ya leo. Amina. Kuhani wa Mungu tunakusalimu hosana.
Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki.
Amina, amina. Karibu sana ndani ya studio za Homina Gospel Radio.
Amina, amina, amina kwa kupewa nafasi ambayo ni nafasi kwa ajili ya kusudi maalum, kwa ajili ya utukufu wa jina la kwake Yesu ambaye ni Kristo.
Amen. Amina.
Amina.
Amina. Lakini kabla ya mambo mengine kuendelea, karibu uweze kutufungulia kipindi chetu kwa maombi.
Amina, amina. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni. Baba, tazama, wewe ndio umetaka niwepo kwenye hizi maiki visemeo vya Homina Gospel Radio kwa ajili ya utukufu wa jina la kwake Yesu ambaye ni Kristo. Akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, hakika yeye ndiye aliyeatamia hivi visemeo kwa ajili ya utukufu wa jina la kwake Yesu ambaye ni Kristo. Baba, hebu tazama, tunaamini na ninaamini kwamba ni kweli siku hii ya leo, ili anga na hii ardhi, hakika utatawala na kumiliki. Tunajiweka mikononi mwako katika jina la mwanao Yesu ambaye ni Kristo. Amina, ndugu watangazaji.
Amina.
Amina.
Amina msikilizaji, tukukumbushe namba ya kushiriki hapa studio ni 0673 906 907. Hiyo ni namba ya kushiriki kwa kutuma ujumbe wako mfupi. Lakini pia tuko live kwa upande wa Facebook, huduma ya Homina. Amina. Kuhani wa Mungu, karibu sana kwa ajili ya utambulisho.
Amina, amina. Kwa hii nafasi ya utambulisho, mimi kama kuhani, kama ulivyoweza kutambulisha kwa majina, mimi ni mtumishi Mtume GK Mwansasu ambaye nimepakwa mafuta na Mungu wa miungu.
Amen.
Amina.
Mimi Mtume GK Mwansasu natoka kwenye huduma inayoitwa Homina. Ndugu watangazaji na wasikilizaji wote mnaotufuatilia, Homina ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amina.
Kwa ningependa kila mmoja atambue na ajue uwepo wangu mahala hapa. Ninaposema natoka kwenye huduma ya Homina, tambua kwamba ni kweli ni huduma kwa mataifa yote.
Amen.
Watu wa Mungu, hii huduma ya Homina mahala ilipo ipo mkoani Njombe, mjini Njombe. Kwa hiyo kila mmoja ambaye atakuwa na uhitaji wa hii huduma ili iweze kumfikia, ni lazima ufike mkoani Njombe, mjini Njombe. Pahala hapa ndipo tulipo na mahala hapa ndipo huduma ilipo ambayo una uwezo wa kuipata ukaipokea ikawa ni chakula cha uzima katika maisha yako kiroho na kimwili.
Amina.
Amina.
Lakini katika kufika katika huu mkoa wa Njombe na mji wa Njombe tuna mawasiliano. Mawasiliano ninayoyatumia mimi Mtume GK Mwansasu niliyepakwa mafuta ni 0754
0754
037
037
522.
522.
Napenda kuirudia 0754
0754
037
037
522.
522.
Hii ni namba ambayo ukiweza kupiga utanipata, itapokelewa kwenye hii huduma kama nilivyotambulisha huduma ya Homina kwa Kwamba ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amen.
Kwa ukipiga yale yote yenye uhitaji wako utashauriwa yale ya kupasayo, ili kwa huo wakati Mungu aweze kuonekana kwako.
Amina.
Tuna namba nyingine ambayo ni Halotel 0620
0620
64 50 25.
64 50 25.
Ningependa nirudie, ni 0620 64 50 25.
0620 64 50 25.
Hii namba nayo pia ukihitaji utapiga, itapokelewa na mtume, itapokelewa kwenye madhabahu. Lile ambalo umelilenga ili uweze kusaidiwa, utashauriwa ya kupasayo kuyatenda kwa huo wakati.
Amen.
Shughuli mojawapo ya hii huduma ya Homina, kama nilivyosema kwamba ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote, inashughulika na uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa.
Amina.
Kwa naamini haya yote yapo kwa sababu yana uhitaji chini ya jua kwa wana wa Adamu. Kwa nipo Njombe, mkoani Njombe, na hii ni huduma ambayo inaponya, kufunguliwa na kukombolewa.
Amina.
Lakini tuna ibada Alhamisi saa 4 asubuhi na Jumapili saa 4 asubuhi. Kwa ningependa kila mmoja uzingatie hiyo ratiba kama utapenda kushiriki pamoja nasi ili Mungu aweze kuonekana kwako. Kwa magonjwa mbalimbali, shida mbalimbali, mateso mbalimbali, ukiweza kufika kwenye hii huduma, hakika utakombolewa, utafunguliwa, utaponywa.
Amina. Amina.
Kwa hakuna ugonjwa unaoshindikana.
Amen.
Ndugu watangazaji, watu wana shida mbalimbali, dhiki zimejaa, haya magonjwa yapo ya kila aina.
Amen.
Lakini ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu bado hawajamuona Kristo wa ukweli, ndio maana wanateseka.
Amina.
Kwa niko mahala hapa kwa ajili ya kuwaambia kwamba hayo magonjwa unayoteseka nayo, ukifika kwenye hii madhabahu ya Homina, hakika hayo magonjwa yote yataondoka. Shida mbalimbali za kindoa, shida mbalimbali za kibiashara, shida mbalimbali za kiuchumi.
Amina.
Hakika ukikutana na Mtume JK Mwansasu, ukombozi utafika kwako. Lakini huyu Mungu ambaye yeye anaponya, anafungua na kukombolewa, anajitambulisha katika pendo,
Amina.
Amina.
unyenyekevu na uvumilivu.
Amina.
Ndugu wasikilizaji na wale wote mnaotufuatilia kwa kupitia haya masafa ya 90.7 Homina Gospel Radio, mitandao ya kijamii ya huduma husika na redio yenyewe na radio box duniani kote. Hakika Mungu aliyopo kwenye hii madhabahu ya Homina, ambaye ndiye anayeponya, kufungua na kukombolewa, hakika anajitambulisha katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amen.
Hili ni sanduku la agano. Kwa ningependa kila mmoja tumpokee huyu Mungu, tumuishi. Tukiweza kumuishi huyu Mungu katika pendo, unyenyekevu na uvumilivu, magonjwa hayatakuwepo, vifungo hatutafungwa. Hakika shida, dhiki na matatizo vyote vitatuachilia.
Amen.
Amina.
Ningependa kila mmoja atambue, naone umuhimu, kwa sababu hizi ni nyakati. Lakini mimi nimesema ni mtume, nimetumwa kufanya nini? Ndugu watangazaji na wasikilizaji na wale wote mnaotufuatilia, kama nilivyotambulisha mitandao yote ya radio na huduma na haya masafa na radio box, nimetumwa kushughulikia madhabahu za koo ambazo wanadamu wanatoka.
Amina.
Kwa nini huyu Mungu amenituma kushughulikia hizi madhabahu za koo ambazo wanadamu wanatoka? Ni kwa sababu ndiyo chanzo cha matatizo ambayo wewe unayetusikiliza, unayetufuatilia unapitia. Ningependa watu watambue na wajue niko mahala hapa kwa ajili ya kuachilia maarifa.
Amen.
Amina.
Ni elimu ya kiungu ambayo hii elimu ya kiungu ukiweza kuipokea, hakika utaona mabadiliko ya maisha yako yote kwa ujumla.
Amina.
Maisha yale halisi ambayo mwanadamu anayaishi chini ya jua ni lazima yabebe hii elimu ya kiungu.
Amen.
Ndugu watangazaji, kuna hekima ya kiungu, yani hekima ya Mungu, na kuna hekima ya kibinadamu.
Amina. Amina.
Kwa kuna watu wana elimu ya kimwili ya kibinadamu wamesoma, lakini elimu zao hazina matokeo.
Mm.
Ni wagonjwa, Maisha hayaeleweki, ndoa zimebeba changamoto moja kubwa sana, na yote hayo yapo kwenye familia zao ni kwa sababu kuna elimu iliyo muhimu, elimu ya kiungu, mfano kama hii niliyotumwa nayo mimi Mtume GK Mwansasu ili niweze kuileta, wengi wameikosa.
Amina.
Kwa ningependa kila mmoja kwa siku ya leo utambue, ukutane na hii elimu. Hii elimu kisha ipokee ukaamini, hakika itafanya mabadiliko makubwa sana. Kwa kama nilivyosema kwamba chanzo cha matatizo ya wanadamu chini ya jua ni madhabahu za koo tunazotokea, upande wa baba, upande wa mama, upande wa mmeo, upande wa mkeo.
Amen.
Kwa haya ningependa uyazingatie na uyachukulie hatua na uyatendee kazi, hakika utaona mabadiliko makubwa sana ya maisha yako.
Amina.
Kwa ningeomba kila mmoja kwa kweli achukue hatua. Yesu ambaye ni Kristo amerejea.
Amina.
Kwa katika urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo tumepewa miaka 1000. Maana yake halisi ni uthibitisho wa kuachiliwa kwa ufahamu.
Amina.
Amina.
Kwa tunapojadili Mungu, tunapojadili Yesu ambaye ni Kristo kwamba amerejea, tunajadili ufahamu. Ndugu watangazaji, ndugu wasikilizaji wote mnaotufuatilia, Mungu ni ufahamu
Amina.
Amina.
na shetani ni ufahamu.
Amina.
Kwa sisi, kwa vile tuliumbwa kwa mfano wake Mungu, ni lazima tutembee na tukae katika elimu ya kiroho ambayo ndiyo ambayo mimi mtume nimetumwa. Hakika ukiona ukiizingatia, utaona mabadiliko ya maisha yako chini ya jua.
Amina.
Amina.
Kristo amerejea, miaka 1000 tumepewa, tutatawala na kumiliki.
Amina.
Manake tumefunguliwa nini? Ufahamu.
Ufahamu.
Tukumbuke haya yote ambayo mwanadamu anayapitia chini ya jua. Tunaposema chanzo chake ni madhabahu ya ukoo, yani manake ni dhambi. Madhabahu za ukoo zinamilikiwa na roho ya kuzimu, ziko chini ya shetani, na asili ya shetani ni kuachilia uharibifu.
Amina.
Mojawapo ya uharibifu ni hayo magonjwa ambayo unayaishi. Mojawapo ya uharibifu ni hiyo kara na kero ya ndoa. Mojawapo ya uharibifu ambao umeachiliwa na hizi madhabahu za ukoo wako kwa kupitia shetani ni ile biashara haiendi.
Amina.
Ukilima uvuni, ni changamoto, ajira hakuna, umesoma, na kama ajira unayo haina matokeo. Kwa haya yote na hivi vyote ambavyo wanadamu wanavipitia, ningependa nirudie, chanzo chake ni dhambi, na dhambi inawakilishwa na madhabahu za koo ambazo tunatoka, upande wa baba, upande wa mama, upande wa mmeo, upande wa mkeo. Kwa hayo unayoyapitia, kumbuka kwamba ni roho.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo roho inatokana na uzao wako wa kabila lako au ukoo wa kwako. Kwa niliposema Yesu Kristo ni roho na amerejea, ni kwamba tufanye ibada yenye uthibitisho. Yeye ni ufalme.
Amina.
Kwa watu wa Mungu, chini ya jua hizi falme mbili zinashindana, kama nilivyojaribu kusema kwamba zote zinabeba ufahamu, na katika uthibitiko wake ni kwa ajili ya mwanadamu.
Amina.
Kwa Mungu ili aweze kuthibitika chini ya jua, ni lazima uwepo mwanadamu mwenye utayari wa kukubali kutembea kwenye misingi na haki ya huyu Mungu.
Amen.
Amina.
Vile vile shetani ili aweze kuthibitika chini ya jua anakutegemea wewe. Kwa sasa niko mahali hapa kuwaambia sasa tuachane na shetani, tukubali kupokea jumbe, tukubali kumpokea Kristo akae ndani mwetu ili maisha yetu yaweze kubadilika. Kwa namna gani?
Amina.
Kwa kupitia elimu na haya mafundisho ambayo mimi Mtume GK Mwansasu nimetumwa nayo ili niweze kushughulikia. Mojawapo ni kuachana na madhabahu zako unazotoka. Tuhubiri Injili kwa pamoja kwa njia ya sadaka.
Amina.
Hizi ni falme. Tunaposema hizi ni falme, hizi ni serikali.
Amina.
Hakuna serikali isiyo na kodi.
Amina.
Serikali bila kodi haiwezi kajiendesha, na watu wake ndani yake, maana yake hakutakuwa na kitu chochote.
Kabisa.
Kwa hiyo ningeomba kila mmoja ambaye utaamini, shiriki kuhubiri Injili pamoja na Mtume GK Mwansasu, ili hili neno na Injili hii ya ufufuo ya mwana wa Mungu ya urejeo iweze kuwafikia walio wengi.
Amen.
Amina.
Mungu ni roho, narudia, na shetani ni roho. Lakini hizi roho mbili katika hizi falme zinakutegemea wewe mwanadamu. Niko mahali hapa kwa ajili ya kumdhihirisha Mungu wa kweli
Amina.
Amina.
katika ufahamu, ili Tende nini? Dhambi.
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 Tusipotenda dhambi, watu wa Mungu, maisha yetu yatabadilika.
Amina.
Ndugu watangazaji, huu ndio utambulisho pekee wa mimi Mtume GK Mwansasu ninayetoka kwenye huduma ya Homina, huduma ya ukombozi kwa mataifa yote, huduma ambayo ipo mkoani Njombe, mjini Njombe. Amina, naomba kuwasilisha. Wao wanatakiwa kuwa chini ili mwingine kama yuko juu, ili yeye Yesu ambaye ni Kristo aweze kuwatumia wao. Kanuni mojawapo ya Kristo katika ibada zake ni kunyenyekea.
Amina.
Kama vile ninavyosema mimi nimetumwa na sanduku la nini?
La agano.
La agano, ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa haya yote, huu mstari unabeba upendo, unabeba kunyenyekea, unabeba kufanyaje? Kuvumilia.
Kuvumilia.
Manake alikuwa anatufundisha na kuwafundisha wao kwamba wanatakiwa kushuka ili wafanane naye.
Amina. Lakini pia alihitaji maana ya neno kutawadha inamaanisha nini?
Kutawadha ni lugha tu ya Kiarabu
Amina.
na ni lugha halisi ya Kiswahili kama kilikotoka.
Amina.
Lakini kutawadha ni sana kufuta.
Amina.
Yaani kufuta kitu au kutakasa kitu au kuondoa kitu.
Amina.
Lakini katika kutawadha maanake ni kuondoa kitu kwa kutumia maji. Kama vile ambavyo siku zote wanajaribu kusema kwamba lugha zilizojengeka kwenye lugha yetu ya Kiswahili kwa kupitia Biblia ni lugha moja ambayo ni ngumu, na katika ugumu wake ni kwa sababu tafsiri yake haikukaa katika lugha halisi ya misemo halisi ya kwetu. Na kuna siku nimewahi kusema kwamba mtu aliyetafsiri Biblia kutoka ilikotoka mpaka kuingia kwenye lugha yetu ya Kiswahili alikuwa ni Muislamu.
Amina.
Alikuwa ni Muislamu.
Muislamu.
Na huyu Muislamu ndio maana mnakuta kama neno kutawadha kama lipo kibibilia, yani maana yake ndio linalotumika zaidi mahala ya huo upande kulingana na lugha yao ya Kiswahili halisi cha ndani.
Amina. Amina.
Kwa kuna Viswahili halisi ambacho wana lugha wenyewe wanajua. Kwa tuna kazi moja ambayo ni kubwa sana katika hilo. Kwa kutawaza ni neno halisi la kufuta au kutoa kitu kwa kutumia maji.
Amina.
Amina. Amina. Nami pia mtume nina swali, na swali langu ni wakati ukizungumzia sadaka ya kuhubiri Injili. Amina. Kwa mafundisho yako mtume ni kwamba changamoto za mtu anazozipitia ni kwamba ni kulingana na sadaka ya madhabahu za ukoo alikotoka. Lakini je, kwa Mungu wa kweli na katika hii Injili uliotumwa nayo kwamba je, tunapotoa sadaka za kuhubiri Injili ni kwamba hiyo sadaka inaishi vizazi mpaka vizazi au hiyo sadaka inaishi kulingana na mimi mtoaji husika?
Hapana, kila kitu kinafanyika ndani zake Kristo, ndani yake Mungu ni agano. Ni nini? Ni agano. Hiyo sadaka unaotoa manake kuna kitu unachokisemea.
Mm.
Na hicho kitu unachokisemea ni kitu ambacho kinakupa muunganiko kati ya wewe na Mungu.
Mm.
Kumbukeni agano ni nini? Ni makubaliano.
Amina.
Kwa sadaka yoyote tunaoitoa ndani ya madhabahu ya Mungu kulingana au kutokana na swali lako Rusi, linabeba agano. Sadaka yoyote unaoshiriki kwenye madhabahu yoyote ile inabeba nini?
Agano.
Agano.
Agano. Agano nini? Ni makubaliano. Na ndio maana ndani ya hiyo sadaka tunahitaji kuona matokeo ya upande wa pili, yani kule ambako sadaka inafanyaje, inaelekea.
Amina.
Kwa mara nyingi kama ndiyo maisha yako, manake umetengeneza agano, na hilo agano siku zote litakuwa ni wa muyaya. Na mimi natumia lugha nyingineyo, wa muyaya, yani moja kwa moja kulingana na mfumo halisi wa maisha yako kutokana na madhabahu husika.
Amina. Kwa moja.
Siku zote Mungu ni wa maagano, na siku zote Mungu wetu, hasa Mungu aliyenituma mimi, ni wa kutunza nini?
Amina.
Agano.
Agano.
Kwa hata ukifa wewe, ukiondoka wewe, wanao tayari watakuwa maisha yao wanafanya ibada kutokana na madhabahu husika ambayo wewe ulikuwa unafanyaje? Unasali au unaifanyia ile ibada.
Amina.
Mfano tu wafanyabiashara halisi tunaoona wa kidunia, umenielewa, mali walizonazo zinatokana na madhabahu fulani.
Mm.
Kwa unapokuta mzazi, baba muhusika tajiri amefariki, lazima wale watoto Watembee kwenye lile agano la baba la ile madhabahu, ili ile mali iweze kudumu.
Mm. Amina.
Kwa aliangalia kama umekufa inafuatana aliyerisishwa. Ndio maana katika mali yoyote, katika mauti yoyote anayerithi lazima, maana ya kurithi nini? Lazima upokee muundo na mfumo mzima wa maisha ya yule ambaye unamlisi.
Amina. Amina.
Ndio maana kama sanduku la agano kuna bogoro, lazima umuishi nani?
Mm. Bogoro.
Bogoro nda. Unajua kuna mzee mmoja alikuwa anatoka kijiji kimoja huko Yakobi, alikuwa tajiri tajiri, aliandika gari moja hapa mjini, ameandika nyuma kule Bogoro nda.
Mm. Eh.
Kwa sisi wakati tunafika huu mji tulikuwa tunajiuliza sana maana yake nini Bogoro nda?
Mm.
Yakobi Bogoro nda. Ndio watu wakatuambia kwamba ni mzigo sasa.
Mm.
Sanduku la nini?
La agano.
La agano lipo.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo maana ya kulisi ni kupokea mifumo halisi ya ibada ya maisha halisi ya yule mtu ambaye unamlisi, yani manake unakabidhiwa mifumo mizima ya maisha ya ile familia.
Amina.
Kama ile familia maisha yao zile mali walipata kwa kutoa sadaka madhabahu fulani, lazima uenende na mifumo halisi ya zile sadaka. Usipoenda hakuna kitakachoonekana. Lakini kwa Mungu mfano aliyeniita mimi, yeye ndiye anatunza agano.
Amina.
Kama watoto wataacha watapotea, lakini wakikumbuka kuja kurudi watakutana naye yupo tu, kwa sababu wazazi wao.
Mm.
Narudia tena, hakuna sadaka unaoenda kuitoa kwenye madhabahu yoyote isiyo na agano. Hilo ningependa Rusi ulijue.
Amina.
Hakuna sadaka yoyote. Popote unapotoa sadaka, manake pana agano, kuna kitu ambacho umeagana nacho, umekubaliana nacho. Ukipokee pale, manake utakuwa unachukua mara pale. Na kitu chochote ili uchukue mara pale, lazima utoe kitu.
Amina.
Amina.
Amina. Amina, naomba niongezee swali lingine hapo. Je, kuna haja ya kuwafundisha watoto wetu kuhusiana na utoaji wa hii sadaka ya kuhubiri Injili? Na
Ndio. Twende. Na
Amina, na faida zake ni zipi za kuwafundisha watoto kuhusiana na utoaji?
pana umuhimu sana wa kuishi na mafundisho na kuachilia mafundisho kwenye familia zetu, waishi kama vile ambavyo sisi wazazi tunaishi.
Amina.
Leo hii tunasema Kristo amerejea, manake yeye ni roho na yeye ni ufahamu, na katika ufahamu na roho tunasema tumeambiwa tutatawala na kumiliki.
Kumiliki.
Kwa ili watoto wetu waishi chini ya jua, watawale na kumiliki, ni lazima wafanye ibada, ni lazima wamfanyie ibada Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo. Na Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo, yeye ni ufalme, na ufalme lazima ujengwe kwa njia ya nini? Ya sadaka. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa chini ya jua, ni lazima ujue kutoa sadaka, kwa sababu kanuni inasema heri kutoa kuliko, heri kutoa kuliko.
Kupokea.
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 Kuna mtu mmoja alikuwa anahoji, mbona mama mtume mkeo wewe ni mwepesi sana katika kutoa? Swali jibu la kwanza nimemwambia ameumbwa na hiyo roho ya nini?
Tuache.
Lakini nikasema katika familia aliyotoka kwa mama yao, kwa baba yao, wamefundishwa kuishi maisha ya kutoa.
Mm.
Amina.
Kama umeelewa?
Amina.
Wamefundishwa kuishi maisha ya nini?
Ya
Ya utoaji. Na kweli mimi nafuatilia ile familia. Yaani wale wazazi waliwafundisha watoto wao ni wepesi katika kutoa, haija kutokea. Ni kwa sababu ya nini? Kwanza ni familia iliyo bora, maanake baba yao walikuwa na nini? Na uwezo. Kwa katika ibada mojawapo ambayo baba yao aliona ni muhimu ili waweze kuishi familia yao, waweze kufanyaje?
Kutoa.
Ile familia ndivyo walivyo. Kwa Lucy, swali lako na mimi naomba kulielezea ndani ya makanisa, ndani ya familia, tuwafundishe watoto wajue kutoa, kwa sababu kutoa ni uhai, kutoa ni maisha.
Mm.
Kwa ili familia iweze kufanikiwa ni lazima ijue ibada ya utoaji, manake kumtolea Mungu sadaka, kwa sababu unapomtolea Mungu sadaka, sadaka tukumbuke ni maisha, sadaka ni uzima, sadaka ni uhai.
Amina.
Lakini umeuliza kwamba faida gani? Faida ipo, wataona maisha ambayo sio ya kidhambi, yaani manake chini ya jua watabarikiwa. Faida mojawapo ya utoaji familia kama ni ya kutoa ni kubarikiwa.
Ndio maana tunamwona Kornelio aliishi maisha hayo pamoja na nini? Na familia. Hebu isome. Soma tu. Soma. Kwa Kornelio mimi namfananisha na familia ya huyu mzee hapa mjini, mzee Mtewele. Umenielewa?
Amina.
Ambako ndiko anakotoka mama mtume. Na hata wewe unaposhuhudia kwamba huyu mama mtume ni mwepesi sana katika kutoa, tena ni mwepesi hata kunizidi mimi, kwa sababu mimi familia yetu haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo, yani hapaumi.
Hivyo.
Wewe ukitaka kujifunza mtu ambaye amefundishwa na ni asili yake, hata kitu kizuri anakitoa tu.
Mm. Mm. Amina.
Lakini wako wengine wanatoa vile vilivyochakaa.
Amina.
Kizuri anasema ni cha kwake yeye. Unajua utoaji upo aina mbili.
Amina.
Lakini hapa tunafundisha zaidi kwa sababu hiki ni kizazi kinakwenda. Tunapoondoka baba ulikuwa ni mtoaji. Ili maendeleo yawepo na faida iwepo, ni lazima watoto walisishwe katika hilo. Kwa Kornelio tunamuona katika hiyo Matendo ya Mitume 10.
Amina. Amina. Matendo ya Mitume 10 kuanzia mstari wa kwanza inasema, palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia.
Akida wa kikosi kilichoitwa
Kiitalia, mtu mtaua, mtaua, mtaua,
mtu mtu manake mtakatifu, mcha Mungu.
Amina.
mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka
nyingi na kumwomba Mungu daima daima.
na kumwomba Mungu.
Daima.
Alikuwa ni maisha yake, mbele yake
Akaona katika maono waziwazi.
pamoja na familia Bwana.
Ni mstari wa pili.
Ni mstari wa pili, tuachane na huko, pamoja na familia.
Amina.
Amina.
Umeelewa? Kwa sababu swali letu si linasimama hapo, watoto.
Amina.
Ndio maana Homina pana kipindi, na hicho kipindi tunafundisha mambo kama hayo, na ningependa katika kipindi cha watoto wa Homina wafundishwe sana kutoa.
Amina.
Heri kutoa kuliko, heri kutoa kuliko.
Kupokea. Kupokea.
Ukitaka familia yako iwe maskini, usiwe mtoaji. Hilo naomba leo niseme.
Amina.
Ukitaka familia yako iweze kubarikiwa, kuwa mtoaji. Ndio maana upande wa pili wenzetu inaonekana ni nguzo, ni sanduku la agano.
Amina.
Unaona?
Amina.
Ni nini? Ni nguzo. Ndio maana wenzetu Waislamu lazima wafanye ibada ya kufanyaje?
Ya kutoa.
Ili wafanyeje?
Ubarikiwe.
Kwa tunatoa sadaka, tunatoa vitu kwa watu ili tufanyaje? Tubarikiwe. Kwa hiyo Lucy, faida mojawapo ya utoaji hata kwa watoto wetu na sisi kama familia, ili Mungu aweze kutubariki. Kwa hiyo ili Mungu aweze kukubariki, jifunze kufanyaje?
Kutoa.
Jifunze kufanyaje?
Kutoa.
Kutoa
Mimi nasema kweli, hiyo familia ambako ametoka mke wangu wamebarikiwa, lakini kigezo mojawapo cha kubarikiwa kwao ni kwa sababu ile familia inajua kutoa. Eh bwana, acha kabisa yule mama, acha watoto wake anawakalia hilo, nao watoto wamelelewa katika mfumo.
Amina.
Hatukatai tabia zingine, lakini leo tuko kwenye mjadala wa nini
Mm. Utoaji.
utoaji ya
na faida ya nini,
Za utoaji.
utoaji,
na ile familia ilibarikiwa. Waulize hapa mjini watu, ile familia imefanyaje?
Imebarikiwa.
Imebarikiwa kama Kornelio, hata kama hawakuokoka, kwa sababu hivyo ni vitu vingine.
Amina.
Tunajadili nini? Utoaji na kuijaza ile roho kwa watoto. Kwa tujifunze sana familia zetu kuzifundisha kuwa wepesi katika ufanyaji, kutoa. Wewe unakutana na familia watoto wachoyo tu, kumpa mwenzie tu jirani panauma, panauma. Kwa mimi na mke wangu nami nafundisha na watoto wangu wajue kufanyaje?
Kutoa.
Kutoa. Tuwe wepesi. Ukitaka kubarikiwa kwa mwepesi. Lakini familia zilizo nyingi sio wepesi. Familia zilizo nyingi ni kwa sababu wanapenda kupokea, ndio maana hata mbaraka haupo. Hata nchi yetu tu yenyewe sio wepesi katika kutoa.
Amina.
Wanataka kufanyaje?
Kupokea.
kupokea.
Ndio maana ni maskini, hawabarikiwi. Amina.
Amina.
Amina. Amina Mtume, nami nina swali na swali langu ni kwamba kwa nini jamii nyingi ama koo ambazo zinaabudu miungu sana ndio zinazoonyesha kuwa maskini sana, hata kama mahali ambapo wanaishi pana rasilimali ambazo kwa mfano labda wanaishi sehemu ambayo ina madini ama wana uchumi wa msimu. Kwa mfano kuna baadhi ya watu wana uchumi ambao unatokana na kilimo kama zao la korosho, kahawa, miti, lakini sehemu kama hizo utakuta baadhi ya watu Ni maskini sana, lakini ukija kuangalia ni watu ambao ilitakiwa wawe na pesa sana, lakini watu wake ni maskini sana. Kwa nini?
Ni asili ya madhabahu kama ulivyosema, wanaoabudu nini?
Miungu.
Manake asili ya miungu sio kufanikiwa, sio kubarikiwa. Kwa sababu nini asili? Shetani asili yake sio kubarikiwa, zaidi ya hila. Kumbuka tunajadili roho ya kishetani, na roho ya kishetani hapa chini ya jua kwa mwanadamu inawakilishwa na madhabahu za nini?
Amina.
Za koo tunazotoka. Na asili ya shetani ni kuachilia magonjwa, ni kuachilia shida na dhiki mbalimbali. Tunapojadili magonjwa, tunajadili dhiki. Tunapojadili uponyaji, tunajadili kubarikiwa ambao ndio neema. Kwa asili ya kubarikiwa ambao ndio neema iko kwa Mungu. Asili ya kufeli, ya kutobarikiwa, kuishi kwenye matatizo hata kama pana neema yoyote ile, ni kwa ajili ya shetani. Kwa chanzo cha hilo eneo na watu wake wanaishi hayo maisha ni kwa sababu ya aina ya ibada kule ambako wameweka nini? Agano. Mungu ni roho na shetani nini? Ni roho.
Ni roho.
Ili Mungu katika baraka zake na neema zake zinakutegemea wewe mwanadamu. Shetani katika mabaya na shida zake zinakutegemea wewe. Kwa wewe ndio unayechagua unataka kwenda wapi.
Mwanadamu.
Kwa swali nilivyouliza, mimi naomba nikujibu tu kwamba chanzo cha hayo matatizo, rasilimali zimekaa mahara, ni kwa sababu aina ya ibada inayofanyika mahara pale. Kumbuka anasema Mungu ni ufahamu.
Amina.
Kwa wale watu wako pale, ufahamu wao umefanyaje?
Umefungwa.
Umefungwa na asili ya kwao. Nenda hata eneo lolote lile. Au kwa ufupi nikwambie, eneo lolote unaoliona lina hayo ambayo unayoyasema, manake Mungu wa kweli hayupo.
Amina. Amina.
Pana nini? Pana laana. Amejaa nani? Shetani. Kwa sababu shetani ni asili yake. Kwa hao watu unaoona kwa namna hiyo, kumbuka tu na ujue kwamba hawa watu chanzo chao ni aina ya nini?
Ibada.
Popote utakapokuta, hata nyumba yote unaokuta ina shida sana, itajitambulisha kulingana na aina ya ibada.
Amina.
Aina ya nini?
Ibada.
Na ibada.
Kwa hao watu wanakuwa wameshikwa na aina ya ibada, kwa sababu ibada walizonazo ni za kuzimu, na ibada za kuzimu hazileti mafanikio, ni laana tupu.
Amina. Amina. Lakini swali langu lingine ni kwamba kwa nini huduma ya kitume na huduma ya kinabii kwenye makanisa mengine na madhehebu haipendwi na haipewi nafasi?
Rudia.
Kwa nini huduma ya kitume na huduma ya kinabii kwenye makanisa mengine na kwenye madhehebu haipendwi na haipewi nafasi? Kwa sababu hata kwa siku ya jana tulikuwa na Michael Mwansasu alishuhudia kwamba baada ya kumkaribisha kwenye kanisa ambalo alikuwa yeye analitunza nabii, na yeye alifukuzwa. Wakati wote wanahubiri neno moja la Kristo. Kwa nini iko hivyo?
Wakati wote
Wanahubiri habari za Kristo.
wewe ndio ulioona wote wanahubiri habari ya Kristo, lakini habari ya Kristo inatambulika katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amina.
Kwa popote unapokwenda, unapoona hapana upendo, wala sio wanyenyekevu, sio wavumilivu, Kristo hayupo. Kristo ni matendo, Kristo ni tabia. Kwa Kristo kama roho anajitambulisha katika pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa ukitaka kupajua mahala ambapo yupo Yesu ambaye ni Kristo, lazima uone pana upendo, hilo tunda, pana unyenyekevu na uvumilivu. Lakini ni kwa nini huduma ya kitume na kinabii haitakiwi mahala? Haitakiwi mahala kwa sio mahala pake.
Mara pake ni wapi?
Mahala pake ni pale ambapo pana upendo, pana unyenyekevu na uvumilivu. Ndio maana neno hilo la Mungu linasema, maana hapo naamini unaongelea katika huduma tano.
Amina.
Katika huduma tano.
Tano.
Anakuambia kwa hiyo katika huduma tano,
Amina.
katika huduma tano neno la Mungu linasema hivi: mmejengwa katika misingi ya mitume.
Amina. Amina. Na manabii.
Nini maana ya msingi? Yesu ambaye yeye ni Kristo, huduma yake ya kwanza yeye ni mtume.
Amina.
Huduma yake ya pili, yeye ni nabii. Huduma yake ya tatu, yeye ni mwalimu. Huduma yake ya nne, yeye ni mchungaji, pia ni mwinjilisti.
Amina.
Kwa hiyo ili mwili wa Kristo uweze kuwa timilifu, tunapojadili mwili wa Kristo ni mkusanyiko wenye tabia wanaoendana na nani? Na Kristo. Lazima pawe na tabia za mfumo huo wa aina tano.
Amina.
Naomba hapo nielewe. Swali lako ni gumu, lakini ni lepesi.
Amina.
Ni kwa sababu wewe umetaka kujua ni kwa nini hao watu imekuwa.
Amina.
Hebu soma Waefeso 2 mstari wa 20.
Amina. Inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Yeye Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la
La pembeni.
Pembeni.
Mmejengwa. Kwa hiyo ili Yesu ambaye ni Kristo aweze kuthibitika, aweze kuwa na matokeo, ni lazima hizi huduma tano ziwepo. Lakini swali lako, Michael alifukuzwa ni kwa sababu alimpeleka nabii. Na wewe unashuhudia makanisa yaliyo mengi ya kiokovu ya Kipentekoste hayataki hizi huduma mbili.
Amina. Amina.
Hayataki hizi huduma mbili ni kwa sababu Kristo hayupo. Maana yake aliyoko pale sio nani?
Kristo.
Sio nani?
Kristo.
Ni nani?
Shetani.
Eh?
Shetani si ndio mbadala wake.
Kwa nini awe shetani? Eh?
Falme ziko mbili.
Falme ziko Sasa kwa nini wamegawa kama wanataka falme iwe moja?
Mbili. Mimi sifahamu.
Eh?
Mimi sijui.
Hebu isome Ufunuo 2 anzia mstari wa 12 unakwambia nini? Utajifunza ni kwa nini.
Amina.
Kusema Kristo Kristo sio shida. Kristo ni tabia. Ndio maana siku zote nawafundisha na kuwahubiria kwamba uokovu ni nini?
Mabadiliko ya tabia.
Wa Kristo, tabia. Yeye aliishi katika hizo huduma tano. Nini leo? Au wamekuoji wakasema ni kwa nini?
Mimi nilivyo, yani katika mahubiri ukiuliza ni kwa nini inakuwa hivyo kwamba hamuzitaki hizi huduma, wanasema manabii wengi ni wa uongo siku hizi.
Kwa wao wanaogopa. Eh?
Sasa mimi sijui kama wanaogopa. Sasa walivyosema manabii wengi wa uongo siku hizi, swali ambalo mimi najiuliza mara nyingi, wachache wa ukweli wako wapi?
Na watapatikanikia wapi wa ukweli? Sio hapo hapo kwenye kanisa lako wewe wa ukweli.
Amina.
Maana yake Yesu ni wa ukweli. Kwani asitoke nabii wa ukweli hapo? Kwani asitoke mtume wa ukweli hapo? Kwani unaogopa? Kwani mtume ni nini? Au nabii nini? Si ni roho?
Amina.
Kwa nini hiyo roho isiwepo kwako? Mtume ni Kristo, nabii ni Kristo, na wewe unasema na Kristo. Kwa nini anapungukiwa? Soma hiyo.
Amina.
Na kwa malaika
Amina. Ni Ufunuo Yohana 2 mstari wa 12. Inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu.
Walishika sana Yaani mnaweza Kristo Kristo, yaani
Jina langu. Wala hukuikana imani yangu.
Wala kuikana imani. Ndio hayo makanisa tunayoyaona.
Hata katika siku za Antipa, shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Hapo akaapo Hapo akaapo Utamalizia kesho.
Shetani. Shetani.
Amen.
Wewe usitaka kujifunza.
Amen.
Utamalizia lini?
Kesho.
Kwamba mahala ambapo hapana mtume na nabii pana nini?
Shetani.
Na mwili wa Kristo unakuwa umefanyaje?
Haujakamilika.
Haujakamilika. Maana yake pale bwana pana mapungufu. Lakini yote haya naomba nihitimishe kwa kulisemea hili kwamba mahala shetani ni jeuri sana.
Amen.
Kwa sababu yeye ni ufahamu. Alijua mahala popote ambapo pana ibada, pana roho ya kitume na unabii na ualimu, yeye lazima aweze akakaa. Aweze akakaa.
Amen.
Ndio maana leo nayaona hayo makanisa yote ni masikini, makanisa yote magonjwa yamejaa. Wewe chunguza hayo makanisa ambayo hayana hicho kitu.
Amina.
Ah, sijui wewe uliyepita pita, wewe chunguza.
Nilishachunguza.
Kwa nini?
Na mimi nilikuwa sijui.
Eh?
Na mimi nilikuwa sijui.
Kwani ulikuwa hujui? Hujawahi kumuuliza wewe mchungaji wako?
Akasema magonjwa kawaida.
Akasema magonjwa ni kawaida.
Amina.
Kristo anaumwa. Haya bwana. Magonjwa ni kawaida. Makanisa ya Kipentekoste yanashuhudia kwamba mwao wao magonjwa ni kawaida. Anayenena si mie, ni yule ambaye amesali kwenye hayo makanisa aliyeuliza hili swali.
Amina.
Vipi bwana?
Amina.
Ehe.
Amina Mtume, pia kuna maswali ya mada siku ya Jumatano pamoja na siku ya Jumapili. Amina. Swali ambalo ilikuwa ni mada ya siku ya Jumatano ni hili hapa ambalo linasema kwamba chanzo cha mabinti wengi kuzalia nyumbani kwa wazazi wao kabla ya kuolewa kinatokana na nini?
Chanzo cha mabinti wengi
Amina.
kuzalia nyumbani
Amina.
kabla hawajaolewa,
Amina.
jamii na kanisa linataka kufahamu.
Amina.
Kwanza, ibada yenyewe inatumika katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Hiyo ibada ambayo mnaijadili ya kuzalia nyumbani mabinti kabla hawajaingia kwenye ndoa. Ndoa ni agano.
Amina.
Kwa hiyo mabinti wengi wanakuwa wamevurugiwa hatima zao katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Kwa chanzo na tatizo ni miungu au ni madhabahu husika la huyo binti amezalia nyumbani kabla hajaingia kwenye ndoa. Mimi napenda kuijadili ndoa. Ndoa ni ibada ambayo inafanyika katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Haifanyiki kwenye nini? Kwenye mwili. Tumeelewa?
Amina.
Kwa hiyo mabinti wengi wanazalia nyumbani kabla ya wakati wa kuingia kwenye ndoa ni kwa sababu miungu yao au madhabahu zao husika walikotoka zinakuwa zina utayari wa kumharibia hatima, kwa sababu kuolewa, kuingia kwenye ndoa ni heshima katika maisha ya mwanadamu.
Amina.
Lakini kuwahi kwenda kufanya tendo la ndoa kabla ndoa yenye uhalali haijatimia kwa huyo binti ni dhambi, na dhambi ni uasi, na ule uasi madhara yake ni uharibifu wa hatima ya maisha. Kwa huyo binti aliyezalia nyumbani kabla hajaingia kwenye ndoa, kwanza maisha yake yameshaharibika. Ili maisha yaweze kuwa mazuri ni kwenye ulimwengu wa roho. Ili maisha yaweze kuharibika ni kwenye ulimwengu wa roho. Lakini yote haya yanatokana na madhabahu unaotoka. Kwa chanzo ni mila na desturi, ni madhabahu husika za maisha na koo unaotoka, ndicho kinachosababisha mabinti walio wengi. Kwa binti yote unayemuona amezalia nyumbani kabla ya kuingia kwenye ndoa, tafakari ukoo anaotoka au kabila analotoka katika ulimwengu wa roho, madhabahu zao zinanena nini?
Amina. Lakini kwa yule tayari ameshazalia nyumbani, nini afanye ili hilo jambo lisirudie tena kwake na maisha yake yaweze kurejea katika hali ya
Ni kumpokea Yesu ambaye ni Kristo, wala hakuna dawa nyingine. Niko mara hapa, ndio maana nafundisha.
Amina.
Nafundisha hapa, naachilia ufahamu wa urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo, ili tuweze kutawala na kufanyaje?
Na kumiliki.
Maana yake ili tuondokane na shida, dhiki na matatizo chini ya jua, ni lazima ibada zetu tumbebe Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo. Atakupa heshima kama mtoto wa kike, hutafanya zinaa,
Amina.
utasubiri wakati wako. Tumeelewa? Utasubiri wakati wa kwako.
Wakati.
Lakini usipokuwa na Yesu ambaye ni Kristo kwenye maisha yako katika ulimwengu wa roho, hii ngoma lazima ikutafune.
Kwa nini? Ulibeba kitu, unaharibiwa nini?
Hatima.
Hatima.
Ndio maana hili swala na mmeliweka. Kwa nini hamjaweka wanaume kuzaa wakiwa hawajaenda kuoa? Kwa nini mmesema mabinti? Manake mwanamke kuzaa bila kuolewa inavunja heshima.
Amina.
Inavunja nini?
Heshima.
Heshima.
Nani anayevunja heshima? Kumbukeni nimewafundisha thamani ya mwanamke katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Kwamba na vita kubwa alionayo shetani duniani katika viumbe vilivyopo ni mwanamke pekee ndio mwenye ugomvi na nani?
Shetani.
Kumbukeni hata hili neno limesema. Kumbukeni. Kumbukeni. Akamwambia mwanamke, hakika na wewe utampona. Akamwambia mwanamke, nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu utazaa watoto. Hata hivyo hamu yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Kinachoongelea hapa ni zinaa.
Amina.
Ni nini?
Zinaa.
Zinaa.
Manake kuharibiwa kwa hatima. Kwa swali lenu linaposimama, mimi nimesema nitalijadili kiroho, sio kimwili.
Amina.
Nitalijadili sio kimwili.
Kiroho.
Kwa wanawake wengi, mabinti wengi, hatima zao zimeharibikiwa, wamezaliwa nyumbani. Kwa sababu unapozalia nyumbani mtoto wa kike, manake hata masomo yamepotea.
Amina.
Manake hatima yako. Kwa hatima yako ilikuwa inawindwa kwenye ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Na madhabahu yenu. Kwa sababu kumbukeni nimesema nimetuma kushughulikia nini madhabahu, kwa sababu madhabahu ni chanzo cha nini?
Uharibifu.
Kwa hiyo mtoto wa kike familia anapozalia nyumbani tayari ni uharibifu, ni tatizo ndani ya familia. Manake huyo binti hata kuolewa itakuwa shida. Sasa wewe nani ya kuona watoto 8 bwana? Akupeleke wapi? Mnasema basi tuhubiri injili tu. Kwa hiyo chanzo na tatizo ni madhabahu husika katika ulimwengu wa roho, kutokana na kabila unalotoka au ukoo unaotoka. Ndio maana kuna baadhi ya makabila mnayaona watoto wa kike wadogo tu, hata shule hawamalizi, hata serikali saizi ina vita sana miaka mingi.
Amina.
Umeelewa? Mtoto wa kike hata kusoma alikuwa asomi kwa sababu ya miungu, haitaki apate elimu, manake hatima yake ikatimie. Miungu, baba yuko tayari mtoto anamaliza la saba tu, hata hajamaliza anachotaka mahali tu. Mtoto afanyaje?
Aolewe.
Haolewe. Umenielewa? Kwa hiyo nataka kusema tu kwamba tatizo kubwa la wa mabinti kuzalia nyumbani kabla hawajaingia katika ndoa ni agano lililopo kwenye ulimwengu wa roho, upande wa pili kwenye madhabahu husika anaotoka. Kwa wewe ni kuachana na hiyo madhabahu, geuka. Kumbukeni hapa mimi nimekuja kwa ajili ya kubadili mifumo.
Amina.
Kwa ukiwa ndani ya Yesu ambaye ni Kristo, mtoto wa kike, mtoto hatazalia nyumbani.
Amina.
Unasikia?
Amen.
Hatazalia wapi?
Nyumbani.
Tuache kulizika tuete watoto waliokoka tayari kuna madhabahu.
Amina.
Kuna nini?
Madhabahu.
Kuna nini? Kwa
Madhabahu.
Madhabahu.
sababu mtoto anawindwa na hatima yake, na huyo mtoto amejadiliwa ni mwanamke. Mwanamke siku zote anawindwa na hatima ya kwake, na upande wa nini wa pili ni nani? Ni shetani. Na shetani katika kona makabila anawakilishwa kulingana na miungu husika. Amina.
Amina. Amina. Lakini pia Mtume, tulikuwa na swali la mada ambayo ilikuwa imefanyika kwa siku ya Jumapili, na hilo mada inasema kwamba je, watoto wote ni malaika wa Mungu wa kweli? Watoto wote ni malaika wa Mungu wa kweli?
Watoto wote
Mm.
ni malaika wa Mungu wa kweli.
Mm.
Okay. Sasa watoto ambao mnataka tuwajadili hapa ni wepi? Watoto wa kimwili au wa kiroho?
Watoto wa kimwili, watoto wadogo.
Mimi naomba niwashauri tu tujadili kiroho, kwa sababu ndio mwanzo wa uhai.
Amina.
Mmenielewa watu wa Mungu?
Amina.
Amina.
Tujadili tukitaka kuvuka tukamfanyia ibada Mungu wa kweli, ni lazima turudi rohoni.
Mm.
Mmenielewa?
Amina.
Kwa neno watoto ni wale wote walio chini na utii wa Mungu katika madhabahu ya Mungu. Hao wote ni watoto. Hao wote.
Ni watoto.
Ni watoto.
Maana ya mtoto ni yule ambaye yuko chini ya, hujaanza kujitegemea, unaitwa mtoto.
Amina.
Ambaye uko chini ya mamlaka fulani, hujaanza kujitegemea. Katika asili ya sisi wana wa Mungu, katika asili ya mtu wa Mungu, wote sisi ni watoto.
Amina.
Wote sisi Wote sisi Lakini wale ambao wako kwenye madhabahu ya Mungu wa nini?
ni watoto. ni watoto. Wa kweli.
Mungu wa nini?
Wa kweli.
Lakini tukija kimwili, si kila unayemuona ni malaika. Kwa nini nasema hivyo? Mungu anawahesabu watoto wake wote ni malaika ambao ni watakatifu. Inayojadiliwa hapa ni roho.
Amina.
Sio mwili. Wengi watu hawajui ni kwa nini Yesu anaitwa ni mtoto wa Mungu. Yesu alikuwa malaika.
Amina.
Alitoka kwenye kundi la malaika akaja akazaliwa. Na malaika ni watii. Kabedero ni nini?
Watii.
Hawajui kujitegemea zaidi ya kumtegemea nani?
Mungu.
Ni watoto wa nani?
Wa Mungu.
Yoyote yule ambaye anatembea kwenye misingi ya kitakatifu akimnyenyekea Mungu katika madhabahu ya kweli ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Unatembea kwenye msingi wa nani?
Wa Mungu.
Hivyo nataka kujiuliza kitu kimoja. Hebu angalia madhabahuni hapa. Mzee Norbert ana miaka mingapi?
80 na.
80 na. Mzee Jason?
Hatujui.
Kadiria wote hivyo.
60.
Mzee nani?
Ayubu.
Mzee Ayubu bado sana. Tuache. Haya, Ayubu au nani? Baba kina Shola?
Dominic.
Dominic?
Tufanye 58.
58. Fanya 60 wote. 60 70 wote au fanya. Alafu tuwalete na wale wabibi wengine wote wale. Wako kwenye madhabahu ya nani?
Ya Mungu.
Mtume Mwansaso anamuita nani?
Baba.
Kwa nini wanamuita baba? Kwa nini wamekuwa watoto?
Unamwakilisha Mungu.
Namwakilisha Mungu. Kwa sisi wote wenye ibada halisi za utakatifu tunaomtegemea Yesu ambaye ni Kristo, sisi ni watoto. Manake ni malaika wawakilishi wa kazi iliyo njema ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa sio kila mmoja unayemuona hapa ni mtoto wa Mungu. Na ndio neno nilikuwa nataka kusema.
Amina.
Watoto wa Mungu ukitaka kuwajua, yaani malaika wa nani? Wa Mungu. Ni wale mashahidi, wale maambasada wa nani? Wa Mungu, wanaomwakilisha Mungu hapa chini ya jua, wanaotembea kwenye utakatifu ni watoto. Ndio maana nakwambia mzee Dominiki, mzee nani Jesani, wanamuita Mtume Mwansaso baba yetu.
Amina.
Lakini naamini mimi ni baba yao wale.
Hapana.
Eh? Eh? Kwa sio kila mtoto unayemuona hapa chini ya jua ukajua ni malaika wa Mungu. Hapana.
Amina.
Ukitaka kumjua huyu ni mtoto wa Mungu, ni malaika wa Mungu, ni matendo na tabia na misingi ya ibada zake. Kwa mimi nakataa, si wote.
Amina.
Amina Mtume, na hayo ni maswali ya siku ya leo. Karibu pia kwa ujumbe wa siku.
Amina. Ujumbe nilioubeba ambao ni mwendelezo halisi wa kutumwa kwangu unanena ni namna unavyoweza ukaungamanishwa na madhabahu za ukoo ambazo ndizo tumetembea nazo katika maswali.
Amina.
Kwamba madhabahu za ukoo ni chanzo cha matatizo chini ya jua. Shida, dhiki na matatizo, dhambi kwa ujumla, chanzo chake ni madhabahu za koo tunazotoka. Yaani manake mara ambapo koo zetu na makabila zetu wanafanyia ibada ndipo chanzo cha hayo matatizo. Lakini leo hii nataka tu tuangalie kwanza, kipindi kilichopita tulitazama kwa kupitia jina, tukaangalia majina kwamba jina lako linaweza likakuunganisha na miungu ya madhabahu za shetani. Jina lako linaweza likakuungamanisha na miungu ya madhabahu yako.
Kwa leo ndani yake tutaangalia kila jina lina maana yake. Kwa hiyo maana yake leo naleta elimu ya kwamba si kila jina tukawape watoto, si kila jina tukajiita.
Amina.
Lakini msisahau nilifundisha kwamba neno jina au mtu linawakilisha roho.
Amina.
Unapoitwa Dorcas sio huo mwili. Dorcas ni nini? Ni roho.
Ni roho.
Dorcas ni tabia.
Amina.
Kwa hiyo tabia yako ndiyo inokuja kujitambulisha kimwili, manake ndiyo jina lenyewe.
Amina.
Kwa tuondoke mwilini turejee rohoni. Tukiweza kufanya ibada na kuishi maisha yetu kifamilia na kona makabila kiroho kwa kupitia Mungu wa kweli wa urejeo, maisha yetu yatabadilika kabisa. Kila jina lina maana yake. Madhabahu iliyounganishwa, uliojiungamanisha nayo inatambua maono ya kwako ya baadaye kwa kupitia jina lako. Unaona? Kwa kupitia nini?
Jina.
Kwa jina lina uwezo la kukufanikisha ukawa bilionea. Jina lina uwezo la kukufanya ukawa fukara. Jina lina uwezo wa kukufanya kila kukicha wewe magonjwa yako ndani mwako. Jina lina uwezo wa kukufanya wewe ni neema kila kukicha. Manake ni tabia. Unajua mimi nilipewa mke wangu mama mtume anaitwa Faraja. Umenielewa?
Amina.
Manake yeye katika kuzaliwa kwake alipewa hilo jina ambayo ndio roho kwa ajili ya kwangu mimi bwana. Ndio maana nilitoka Kyela huko.
Amina.
Na naona mwanaye anacheka. Yupo aliandaliwa kwa ajili yangu mimi kunifariji mimi, manake kutenda kazi pamoja na mimi kuharibu madhabahu zote za haya makabila.
Amina.
Amina.
Lakini tutambue jina linawakilisha tabia. Linawakilisha nini?
Tabia.
Tabia.
Tabia. Kwa tuwe makini sana na majina tunayoyatoa kwa watoto wetu. Madhabahu uliounganishwa, uliojiungamanisha nayo inatambua maono yako ya baadaye kwa kupitia jina lako. Kwa kupitia nini?
Jina.
Kwa kupitia nini?
Jina lako.
Kwa tuwe makini sana. Ndiyo maana unaweza ukashangaa kila unajitahidi kufanya biashara haziendi. Tafakari jina. Unahangaika, unalima wewe uvuni, tafakari jina. Unaomba kazi upati, tafakari jina. Mimi wakati naanza kazi ya kitumishi nilinyang'anywa majina yangu yote ya kiasili ya nyuma, nikapewa majina mapya.
Amina.
Sasa nyinyi jiulizeni, kwa nini mke wangu hakubadilishwa jina? Kwa nini hakubadilishwa jina?
La kwake limekamilika.
Limekamilika, aliandaliwa kwa kusudi, manake ndo tabia yake.
Maalum.
Manake mimi ningebaki na yale majina wala tusingeendana na yeye.
Amina.
Tumeelewa? Kwa hiyo wengi watu tumepoteza hatima zetu, tumepoteza mambo yetu ya muhimu, bilionea na kufanikiwa.
Amina.
Tuna mateso kwenye ndoa ni kwa sababu ya jina. Angalia hiyo ndoa yako, angalia jina lako, angalia jina. Kwa hiyo miungu na madhabahu za ukoo unaotoka zinakunasa kulingana na jina unaolitumia. Lile jina ni ibada, lile jina ni roho, lile jina ni tabia.
Amina.
Kuna mwanamama mmoja aliteseka sana miaka mingi, zaidi ya miaka 20 katika maisha yake, na amesali makanisa mengi sana. Kama unavyojua asili ya kwetu sisi sio ibada za Mungu wa kweli, ila tunamwendea Mungu baada ya kuingia kwenye matatizo.
Amina. Amina.
Nadhani matatizo alivyoingia kwenye maisha yake ndipo alipoanza kuhangaika kwenye makanisa ya kiokovu akimtafuta Mungu sasa.
Amina.
Lakini aliweza kushindana na miungu ya kwao. Magonjwa alikuwa haponi, akawa kichaa. Amezunguka Dar es Salaam huko wanakosema ndo kuna mitume na manabii kila aina ya makanisa. Lakini changamoto ilikwenda ilikwenda mpaka ndoa yake ikavunjika na mume wake akamkimbia. Alivyorudishwa kijijini amekaa Njombe, yaani basi ni msukule kama msukule. Katika kukaa hapa akaletwa Homina.
Amina.
Alivyoletwa Homina katika kuhudumiwa alipona ule ukichaa.
Amina.
Alipopona ule ukichaa sasa akaanzisha safari sasa ya kwanza kutafuta kufanikiwa.
Amina.
Sasa katika ili ya kuombolewa, mimi namfanyia ibada, ile miungu zile roho chafu sasa zikaibuka kwamba huyu kama akitaka haya matatizo yasimrudie, aache hilo jina. Nikaiuliza zile roho mimi kivipi? Akaambia hilo jina linahusu magonjwa.
Amen.
Linahusu nini?
Magonjwa.
Manake lile jina lilitolewa sadaka, lile jina likawa ni roho kabisa kwenye ule ukoo, ili wamiliki magonjwa. Kwa kuna magonjwa unaona ya kansa, kuna magonjwa vichaa, kuna nini, vinatokana na aina ya jina la ukoo au la kwako wewe mwenyewe katika madhabahu unaotoka. Nikahoji zile roho na zikaenda mbali sana, zikasema hivi, leo tunamwachia, lakini abadili nini?
Jina.
Jina.
Akibadili jina tu magonjwa kwake tena hayatakuwepo, wala umaskini hautakuwepo. Na la mwisho, tusimuone akiwatembelea ndugu zake, kwa sababu ndugu zake bado wanamiliki nini?
Magonjwa.
Ili jina, magonjwa yako kule, kwa hiyo yeye atapata. Na Waswahili mnampenda ndugu. Tunaonaga watu hapa uokovu na washinda kisa
Mm. Ndugu.
Ndio.
jina. Kwa haya majina tuwe makini sana. Wengi watu wanashindwa kufanikiwa, wanatafuta ufumbuzi haupatikaniki. Watu wanahangaika maisha, ndoa wanahangaika, wakilima wavuni. Angalia jina la kwako na jina la ukoo unaotoka. Je, jina la ukoo unaotoka linanena kufanikiwa? Sasa wanaitwa mateso, unategemea kitatokea nini?
Kuteseka.
Mateso.
Mateso kila kukicha. Lakini nataka tu kusema kwamba kila jina lina maana ya kwake. Hakuna jina ambalo lipo tu. Hakuna jina.
Amina.
Hakuna jina upande wa Kristo, upande wa shetani. Kila majina yana nini?
Maana.
Ndio maana jamii ya Wakristo wanachukua majina kwenye Biblia yanayoendana na nani? Na Mungu ndio anaopeana. Na kama ni jina la asili, unakuta lile jina la asili lina maana ndani ya Kristo. Unajua mimi wananichekeshaga sana Wanyakyusa. Wanyakyusa ukiangalia ni wapagani sana. Lakini Wanyakyusa ukiangalia majina yao yote yanaendana na Mungu tu.
Mm.
Unaona? Yaani watu ukiwafuatilia, lakini wale watu ni wapagani bwana. Lakini hao watu ukiangalia Mungu anaonekana yupo huko huko.
Wanaipenda.
Sasa hapo lazima ujiulize. Kwa hiyo ningependa tu niseme kwamba unapokuwa umeunganishwa na madhabahu za nguvu za giza, zinakuwa na uwezo wa kukutafuta wala kukutawala na kukuamulia aina ya maisha ya kuishi. Kumbukeni nasema jina lina uwezo la kuachilia nafasi kwenye miungu ya ukoo wako inaonena nini? Magonjwa.
Mm.
Maana yake wewe sasa, hii miungu simekuungamanisha kutokana na jina.
Amina.
Kila ukipata pesa, kila mwisho wa mwezi, magonjwa lazima yawepo nyumbani. Chanzo chake ni madhabahu ya ukoo unaotoka, ni mwanzo wake ni jina. Ni jina. Unapokuwa umeungamanishwa na madhabahu za nguvu ya giza, zinakuwa na uwezo wa kukutawala. Yaani wanashika remote yako. Uchumi kila unapotaka kupanda wanakushusha, kwa sababu kwenu kuna nena ibada ya ufukara. Kwa ningependa kila mmoja jiangalie sana, jina ulilonalo, jina la ukoo wako linafanya nini? Ndio maana Mungu wa urejeo wa Mtume GK Mwansasu ameturejesha katika jina la Mwansasu la ukoo ambao huu ni wa kiroho, ili tuweze kubarikiwa. Unajua wengi hawajui watu manake.
Amina.
Niliwakuta vijana wangu wanafanya kazi mara, akafika mtu mmoja hivi akawasalimia. Aliwasalimia akataja kabila lao, wao akasema sisi ni akina Mwansasu. Akaamua kuwasalimia Kinyakyusa, hawajui nini.
Kinyakyusa.
Akaambia sasa nyinyi akina Mwansasu gani? Mimi nikaa naingia, nikaambia hawa sio akina Mwansasu wa Nyakyusa, hawa ni akina Mwansasu wa Yesu ambaye ni Kristo, Israeli mpya.
Amina.
Hawa ndo waliko.
Mm.
Hamna, haiwezekani. Sasa kama haiwezekani, ni wewe unayesema haiwezekani. Hivi mimi wewe unasema wewe ni Muhehe, alafu mimi nasema haiwezekani wewe sio Muhehe. Kivipi?
Kwa hawa sio kina Mwansaso wa kikabila, kimwili, kiroho. Yesu Kristo ili aweze kuwabariki hawa. Hawana ubaguzi, wana lugha moja hawa watu, wana lugha hii wana lugha hii Upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
moja, moja.
Ukitaka kumjua ukoo wa Mwansaso wa urejeo, utajigundua kwenye upendo, kunyenyekea na uvumilivu. Kama unajiita Mwansaso alafu una hili sanduku la agano, kuanzia leo badilika.
Amina.
Kuanzia leo Kila jina lina maana yake.
badilika.
Madhabahu iliyounganishwa, uliojiungamanisha, ndio inayotambua maono yako ya baadaye kwa kupitia jina lako. Kwa ukitaka maisha yako ya mazuri, jina na lenyewe lina nafasi. Kuna watu wanaenda kwenye interview, majina yanawaangusha. Majina yanawaangusha. Na mkumbuke haya majina mengine ni ya makabila fulani. Na hayo majina kwenye kabila fulani ni kawaida, lakini mengine ni matusi. Hebu wewe niambie sasa. Niambie. Wengine wanashangaa.
Amina.
Kwa nini hili jina? Watu wanashangaa hili jina ni la mnyama. Kwa nini anaitwa binadamu? Manake hiyo roho inatembea kule ilikotoka. Lakini mwisho tu nilipenda tu niseme, unapokuwa umeungamanishwa na madhabahu za nguvu ya giza, zinakuwa na uwezo wa kukutawala. Wengi watu wametawaliwa na madhabahu wanazotoka. Kama madhabahu unaotoka inanena umaskini, kila unapotaka kupanda lazima ushuke. Kama inanena magonjwa, kila mwisho wa mwezi mshahara unapoingia lazima magonjwa na yenyewe nyumbani afanyaje? Yanene. Nimewaambia kwamba nimemhudumia mtu amepona ukichaa zaidi ya miaka 20, lakini ili magonjwa yasirejee ndani mwake, maana ukichaa ili usirejee kwake, niliambiwa na zile roho kwamba abadilishe nini?
Jina.
Jina. Jitafakari jina lako linanena kufanikiwa au linanena matatizo. Ndugu watangazaji, haya ndio machache ambayo Mungu aliweza kuyaachilia leo kwa ajili ya watu wa kwake. Jina ni roho. Jina ni nini?
Ni roho.
Jina ni nini?
Ni roho.
Yesu Kristo ni roho, sio mwili, ni tabia. Ndio maana ile tabia tunaikimbilia, ni tabia isiyonena magonjwa, ni tabia ya kufanikiwa. Amina, ndugu watangazaji.
Amina.
Amina Mtume, mimi nina swali kwamba kwa wale wenzetu ambao wana majina ya ndege kwamba kuna uwezekano wowote yeye kuishi maisha mfano wa ndege?
Ya. Wewe wafuatilie tu. Umeenda mbali, ndege tu. Hata wanyama. Wewe niambie mtu anaitwa simba, unategemea nini?
Kutisha.
Chana kutisha tu, mkali mkali sana. Hilo lazima.
Amina.
Hilo lazima, kwa sababu unapewa jina kutokana. Hebu wewe niambie, wewe ni mzazi umezaa mtoto, hilo jina unapotoa umeangalia nini? Na si kila majina yoyote aliyoko kwenye Biblia ni ya kuwapa watoto. Hata hilo nataka nisahau.
Amina.
Sio kila jina. Kwa sababu Biblia imebeba vitu vya aina mbili, vibaya na vizuri.
Amina.
Na lengo la Biblia ni kutufundisha kutoka mahala na kwenda mahala fulani. Kama unaitwa Yusufu, maana utapitia kama Yusufu. Bora upitie kama Yusufu ukaenda Misri. Pitia kama Yusufu, baba wa kufikia wa Yesu. Pagumu karne ya leo hii. Wewe mkeo anasema ni mjamzito kweli, unajua vitu hivi. Kama tu amechelewa kurudi nyumbani mnang'weka, mnakuja kama nini? Kwa haya majina jitazame, ni tabia, ni roho. Ni roho.
Amina.
Ni roho. Amina.
Amina. Lakini kuna haya majina ya mahali. Jina la mahali linaweza likamwambukiza mtu kuishi kama sehemu inavyonena.
Mimi niliitwa Ipinda bwana. Maisha yangu yakawa kama ya Ipinda bwana. Unajua mimi nikiwa hapa mjini, unajua wengi mpaka leo mimi wananiitaga Ipinda. Unaona? Mimi wakati biashara yangu ya kwanza hapa mjini niliitambulisha nikaandika Ipinda. Watu wakania Ipinda, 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 Ipinda. Maana yake neno Ipinda lilikotoka huko na huko kuno ndio maisha ambayo yalinibana hapa mjini. Kwa hiyo inaikuwa hivyo hivyo.
Amina. Lakini hawa wanaotoa majina ya mahali huwa wanaangalia nini?
Ni roho inakuingia. Inakuingia, ni tabia. Mimi nikwambia mwanangu nilimpa jina la Eto'o ni kwa sababu kulikuwa na mchezaji ambaye nilimpenda.
Amina.
Nilifanyaje?
Ulimpenda.
Nilimpenda. Mwanangu na mzaa nikampa jina la nani? La Eto'o. Lakini huko Kamerun hilo jina linamaanisha nini? Linamaanisha ufalme. Je, atakuwa ni ufalme wa upande gani? Na maana ya ufalme unajua ni kutawala na kumiliki.
Amina.
Unataka kutawala na kumiliki kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Kuna watu wamewapa majina watoto wao kisa amekuwa na mwanamke mmoja alitembea naye wakisukuma huko, yule mwanamke aliitwa fulani. Sawa bwana. Yeye huko akaja akaoa mke mwingine na yule mtoto akakumbuka yule mimi yule. Yule mbaba yule mimi. Ila alinilea, ngoja tu nimpe jina aitwage Gray. Kuna mwingine mara pa kazi alimpenda tu tabia yule binti au yule baba, alivyokuwa mnyenyekevu, alivyokuwa na nini, ile ikakupa wewe ukaingia mle. Lakini majina yaliyo mengi yanabeba hatima. Kabla hujatoa jina, lazima Roho wa Mungu ashuke akuongoze. Wengi wanapewa majina ili hatima zao zipotee. Ndio maana unakutana na mtu anaambia hapana, bibi atatoa jina. Bibi ana siri na hayo majina, shangazi ana siri. Ndio maana wengi wamepewa majina ya kina shangazi ni matasa, naye anaendelea kuwa tasa, magonjwa hivyo hivyo. Jina unapotoa kwa mtoto, kaa na Roho wa kweli wa Mungu akutafakari ipasavyo ndani. Hatima ya yule mtoto inatokana na hilo jina. Ndio maana Yakobo ili abarikiwe, Mungu akamwambia utaitwa Israeli.
Amina.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni. Baba anasema asante kwa kuwa ni kweli ulikuwa pamoja nami. Haya yote niliyoachilia yana utukufu kwa ajili ya watu walio wa kwako. Naamini kwenye hili anga na hii ardhi, kila kitu naamini kimepokelewa. Ninapotoka mahali hapa, ondoka pamoja nami. Naamini katika jina la mwanao Yesu ambaye ni Kristo. Amina. Ndugu watangazaji.
Amina.
Amina.